Happen jana saa 6:30 na walipopelekwa hospitalini ripoti ilifika saa 3:30 usiku ya kwamba ndo ameaga dunia mama na mtoto. Huyo demu ni Mluya, sawa. Huyo msichana ni Mbaluya, na nilipata hizo formation jana usiku nikiwa niko na wasiwasi, kwa sababu nilisha kumkemboshia mademu wawili, mmoja anaitwa Sidi na mwingine anaitwa Ruthi kutoka Jida, ndo nikaweza kumpatia. So nilipopata hiyo formation na ninamjua, ndo nikanibidi sasa nikuwa na ule wasiwasi, lakini after hapo nikapata kufahamu kwamba watu wangu ndo wapatia ama wenye nilimpatia wako self, walikuwa job. So hizo ndo formation ambazo pia mi jana usiku nilizipata, but nilihuzunika sana tu kwa sababu alinihurt, kwa sababu alikuwa ni best friend yangu, alikuwa ni rafiki yangu, yani DALALA mwenye uko Dammam, yeah. So waliaga jana usiku saa 3:30, hizo ndo ripoti zilizoko. Sawa.
So Nancy na mtoto wake.
So si jana saa 1, yani Nancy na mtoto wake, na ni Mbaluya kutoka huko, sijui ni sehemu za yuko, sijui ni Ubaluya ni ya wapi, lakini huyu demu ni Mluya, yeah.
Na ebu ambia watu nini kilichosababisha kifo chake Nancy na mtoto wake.
Ni gasi, gasi ilikuwa open, haikuwa imefungwa. Ya hiyo ndo ripoti niliopewa na huo demu mwenye nilikuwa nimempeana kwake. Aliniambia mama ameaga dunia kwa sababu ya gasi. So hatujajua hiyo gasi ilikuwa iko open na kulikuwa kuna kitu kinapikwa ndo ikalipuka ama ni vipi. Sawa. Yeah.
Oh my God. Okay, tukiendelea nagojea pia wamesema watanitumia video.
Kwa hivyo
Nagojea hiyo
yeah, hizo video ziko but hakuna video yenye kona hakuna video yenye alichukuliwa after kufariki. No, hakujatokeza hizo video za kwa yuko hosi na imeaga dunia huko hospitalini, but video zenye ziko ni zile za kwamba moto ulipoanza. Sawa, kuna video mbili hata mimi mwenyewe niko nazo za venye moto ulianza mpaka kumalizika. Yeah. Kwa hivyo huyo alikuwa ni rafiki yangu, japokuwa sijawahi kumuona, lakini alikuwa my best friend.
Okay, We're gonna say here at VOO TV family, we're gonna say our sincere condolences. That's breaking news here at VOO TV, the death of Nancy. Kama tunavyoambiwa sahi, nagojea video, nione kama nitaona video. Okay, namba ya VOO TV ya WhatsApp iko pale kwa bio, Kichuna Mrembo.
Yeah.
Okay,
It's okay, fine. Okay, fine. So hizo ndo ripoti zilizoko.
nitumie.
In case of anything tutaendelea kuwafahamisha, but imeniuma kwa sababu alikuwa ni DALALA mwenye ambaye yani ukimwambia chochote, hata kama msichana yuko na shida mahali popote anakusaidia.
Yes.
Yani hiyo ndio ilikuwa nini, hati yake ilikuwa hivyo. Kama venye mimi nilikuwa na demu mwenye yuko chini na yuko ana matatizo, akanambia kwamba niunganishe na huyo demu ili niweze kumchukua, na anaweza kuchukua mtu hata kama usipompatia pesa. Msichana akienda kazi kisha ndo anakuja kumlipa. Amenihurt japokuwa sijawahi kumuona, lakini imeniuma by the way, siwadanganyi. Yeah, imeniuma kama kemboi mwenzake.
Pole sana.
Kwa hivyo tunaomboleza watu wote wa Saudi Arabia makemboi. So thank you.
Thank you very much. Utanitumia video eh?
Yeah. Okay, fine.
Thank you.